Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 27, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka kitabu cha Nabii Yona sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tutafakari pamoja Injili tuliyokwisha kuisikia hivi punde. Leo tunaalikwa kutafakari juu ya kusali. Yesu mwenyewe anasali na tumesikia wanafunzi wake wakiomba wafundishe kusali. Hata leo Yesu anasali, kwani daima anatuombea kwa Baba. Yesu ni mshenga kati yetu na Baba wa mbinguni, lakini pia anatufundisha kutafuta muda wa kusali na namna ya kusali. Maisha ya Mkristo yanapaswa kujengwa katika sala. Mapigo ya moyo wa Mkristo pia yanapaswa kuwa sala. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu anasema, sala ni kuinua moyo, ni kutazama kuelekea mbinguni, ni mlio wa shukurani katika yote mawili, majaribu na furaha. Sala inatudai unyenyekevu unaotusaidia kutambua kuwa Mungu ni muumba wetu nasi tu viumbe vyake. Tena hata kuhusiana na wanadamu wenzetu, unyenyekevu unatusaidia kuwaona wengine kuwa bora na kuwathamini kama sisi wenyewe. Katika sala tunajiweka mbele ya Mungu kwa lengo la kumwabudu, kumtukuza, kumsifu, kumshukuru, kumuomba msamaha na kumuomba Mungu mahitaji yetu ya mwili na roho. Tunapotafakari juu ya sala kwa namna pekee leo, ambapo Yesu anatufundisha juu ya sala ya Baba yetu, sala hii pia huitwa sala ya Bwana, kwani mtunzi wake ni Yesu mwenyewe. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Pia Injili ya Luka sura ya 11 ya kwanza hadi ya 4. Sala ya Bwana ni kielelezo cha sala zote. Tertullian anasema sala ya Baba yetu ni muhtasari wa Agano Jipya. Kwa upande mwingine, Mtakatifu Agustino anasema pale tunaposali sala ya Baba yetu kwa moyo wa uchaji, dhambi ndogo ndogo huondolewa. Tena Mtakatifu Yohane Krisostomo anasema hatuwezi kuwa wafuasi wa Yesu kama hatusali kama alivyosali Yesu na ile njia aliyotumia kusali. Wapendwa wasikilizaji, leo tunapotafakari sala ya Baba yetu, sala hii iko katika wingi. Hata ukisali peke yako, huwezi ukasema Baba yangu uliye mbinguni ama unipe mkate wangu wa kila siku. Daima tunasali katika wingi. Maana yake nini? Katika sala tunawajumuisha pia wengine. Sala ya Baba yetu ina maombi 7. Ombi la kwanza, jina lako litukuzwe. Jina la Mungu litukuzwe, maana yake Mungu ajulikane, apendwe, aabudiwe na ulimwengu mzima. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tena ndiye mwenye kutegemeza viumbe vyote. Ombi la pili, tunasali ufalme wako ufike. Ufalme wa Mungu ni kazi ya Roho wa Bwana anayekamilisha kazi yake duniani na kutuletea neema. Ili kupokea ufalme wa Mungu, sharti tujisafishe na uovu wetu wote na kumwamini Yesu. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15. Ombi la tatu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utakalo lifanyike ni ombi la kuyajua mapenzi ya Mungu, na tukishayajua tunabudi kuyafanya. Yesu mwenyewe alituasa kwamba tukitaka kuingia mbinguni sharti kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 ya 21. Mtakatifu Thomas Aquino anasema, hatuombi ili kubadili yaliyo ya Mungu, bali twaomba ili tupate kile ambacho Mungu ameamua kutupatia kwa njia ya maombi. Ombi la nne tunasali, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mkate wa kila siku maana yake ni kumtegemea Mungu kwa kila siku na kwa kila kitu. Hapa tunaomba mahitaji yetu yote ya mwili na roho. Ombi la tano, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ni mwaliko wa kusamehe wanaotukosea. Mtakatifu Gaspari anatuasa kuwa tuwe wenye huruma kwa wengine, kwani ni Mungu peke yake aliye mtakatifu. Msamaha tunautoa ndio mizani ya sisi kusamehewa, yaani tukisamehe kidogo tutasamehewa kidogo, na tukisamehe kwa moyo wote, naye Mungu atatusamehe sisi kwa moyo wote. Ombi la sita tunasali, usitutie katika kishawishi. Tunaomba Mungu atujalie neema ya kushinda vishawishi. Tukishinda kishawishi hakuna dhambi. Dhambi ni matokeo ya kushindwa katika kishawishi. Kupambana na kishawishi ni swala la kila siku. Tukitaka kushinda kishawishi, sharti kuungana na Mungu kila siku kwa njia ya sala, misa takatifu, sakramenti, hija, mafungo na upendo daima kwa Mungu na mpendo wa jirani. Na ombi la saba tunasali, lakini utuopoe maovuni. Utuopoe maovuni ni ombi la ulinzi dhidi ya yule muovu na hila zake zote, kama Yesu mwenyewe alivyowaambia wanafunzi wake, mimi siombi watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule muovu. Hatumuombi Mungu atutoe ulimwenguni, bali atulinde na yule muovu na hila zake zote. Na tunamalizia kwa kusema amina. Mtakatifu Jerome anasema, kwa kusali amina tunapata faraja. Kwa neno hilo tunasadiki ya kuwa na iwe kwetu kama tulivyoomba. Mpendwa msikilizaji, tuombe Mungu Roho Mtakatifu ambaye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho huyo daima hutuombea kwa mlio usioelezeka. Tuombe atujalie neema ya kuweza kupenda kusali, na tukisali tukifuata kielezo cha sala ya Bwana, ili katika yote Mungu atukuzwe nasi wanadamu tubarikiwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,